Huu ni mtaa Tambuka Reli, ni miongoni mwa mitaa iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Lengo la kufika huku ni kutaka kujua maisha halisi anayoishi kijana aliyetambulika kwa jina la Ayubu Isaya mwenye umri wa miaka 23 ambaye anajishughulisha na biashara ndogondogo ya kuuza nyanya na vitunguu. Kutokana na bidhaa hiyo kuadimika, kwa sasa kijana huyo anauza nyanya chungu, limao na pilipili hoho, kitu ambacho sio rahisi kufanywa na vijana wa sasa hasa wenye umri kama wa kwake. Ayubu anasema hata kwake haikuwa rahisi kufanya biashara hiyo ambayo anadai inafanywa na wanawake. Biashara hiyo alifundishwa na mama yake mzazi ambaye kwa sasa amepatwa na tatizo la akili na kupelekea kuwa mama wa nyumbani ambaye anamtegemea. Na hii ndiyo nyumba ambayo anaishi Ayubu na wadogo zake pamoja na mama yake mzazi, na haya ndo maisha yao halisi na muonekano wa nje na ndani ya nyumba yao. Ayubu anasema chanzo cha mama yake kupatwa na tatizo la ugonjwa wa akili ni baada ya kutengana na baba yao na kumdhulumu mali alizotafuta ikiwemo nyumba aliyokuwa akijenga kwa pesa zake za kuuza nyanya na vitunguu.
Mwanzo wa tatizo ulianzia wilaya ya Mlele huko Mpimbwe, baada ya kupigwa kipigo na baba akaamua kukimbia kuja hapa Mpanda. Baba akaamua kuuza ule uwanja kule na nyumba kule akauza. Baba alipoona kwamba mama anaendelea kimaisha, ndipo hapo akashauriwa na watu kwamba mke wako anakuzidi kimaisha, jitahidi urudiane naye. Kwenye kufanya jitihada za kurudiana naye mama anakataa, ndipo akaenda kuomba nani ofisini baraza la kata pale wanani wakalishe ili warudiane. Mama akakataa hilo swala hilo la kurudiana kwa sababu anajua baba ni mzembe wa kuhudumia familia. Ilivyoshindikana ofisi ya kata, wakaamua kuipeleka kesi mahakamani kule. Mahakama ilivyoona amekataa mpaka hatua ya mwisho, ndio ikaamua kunani kutoa talaka. Na kwenye mgawanyo wa mali iliyotoa baba hajatafuta hata kimoja. Mama akakata rufaa. Wakati anakata rufaa ndio tatizo lilipoanzia hilo la kuchanganyikiwa. Kabla kesi haijasomwa akawa amechanganyikiwa, ndipo alipoona fursa ya kusema kwamba kwa kuwa amechanganyikiwa hawezi akarudisha tena fahamu yake, akatafuta mteja haraka haraka akauza.
Ombi kubwa la Ayubu pamoja na wadogo zake ni kuiomba jamii na serikali kwa ujumla kuwasaidia pesa kwa ajili ya kumpeleka mama yao hospitali ambaye alikuwa tayari kaanza matibabu ya tatizo hilo na kushindwa kumudu gharama za kumrudisha Dodoma kwa ajili ya uchunguzi.
Kiukweli napitia changamoto nyingi sana, kwa sababu inahitajika nimpeleke mama kliniki Dodoma kwenda kutibiwa kule Mirembe. Kutokana na kipato nilichonacho na mtaji ulivyo ni mdogo, na gharama za huduma ya familia zinavyonielemea zinanifanya mpaka hapa nilipo nashindwa kutimiza mahitaji ya wadogo zangu wanaoenda shule, kuwapatia huduma ya chakula kwa wakati, kwa sababu muda mwingine nakuwa nakosa nani hela ya kununulia chakula.
Sasa tunapitia changamoto ngumu, mama anaumwa, hela kumpeleka hospitalini hatuna, na saizi vimeshazidi vinaenda vinapanda. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie tupate hela kumpeleka mama hospitalini. Kila baada ya miezi 3 natakiwa aende akafanyie check up ili wamuone hali yake kama iko sawa au bado. Nilifiaga hatua pale kwenye Makonda alikujaga nikaendaga. Kwamba na mimi nilionaga kwenye taifa habari kuna mtu mmoja aliendaga akajieleza kule aliko Kigoma pale, akajieleza akamsaidia. Na mimi nilivyoona vile nikasema hivi, kumbe na mimi nikienda nikijieleza watatusaidia. Nikaenda pale, sikupataga nafasi ya kuongea naye. Kesho yake akasema tuje kesho yake. Kesho yake ndo nikaenda pale, tukaongea na wale wengine wale nilikuwa tunaongea nao wenye walikuwa pale, tukaongea nao wakatusaidia, wakasema sawa, watamsaidia mama kumpeleka hospitalini. Ila tunaomba mtusaidie serikali, wamsaidie mama apeleke hospitalini na nyumba yake irudishwe ili tupate tukae kwenye hali nzuri. Sasa tunakaa hapa, mama analala chini, nyumba ina chemchem kama mnavyoiona hivi. Mimi napenda baadaye nije kuwa rais kama Mama Samia.
Hebu kama ukipata fursa kuzungumza na Mama Samia au kama anakusikia sasa hivi, zungumza naye, unataka nini kutoka kwake?
Mimi nataka tu mama wamsaidie apone, arudi kwenye hali yake ya uzima, arudishiwe na nyumba yake, na sio atusaidie kimasomo, na kaka wamsaidie apate mtaji wa kuendelea kufanya biashara zake zinazofanya sasa saizi.
Dina Yotham ni mfanyabiashara katika soko la Mpanda Hoteli, anaeleza jinsi mama huyo alivyokuwa akilalamika kudhulumiwa mali na mume wake, huku mwenyekiti wa mtaa huo akidai kulifahamu tatizo la mama huyo na jitihada walizochukua kuhakikisha wanamsaidia.
Ni mama mmoja ambaye anajitahidi sana kwa juhudi za kufanya biashara ili aweze kutunza familia, lakini basi kinachomsibu ni tatizo hili la ugonjwa wa akili, ambapo huwa baada ya muda anakuwa na changamoto ya tatizo la akili, na mara nyingi nikiwa naye pale sokoni huwa anapendelea kuzungumzia mali alizokwisha poteza akitapeliwa na mume wake. Mara nyingi napenda kuzungumza habari ya kiwanja, nyumba, lakini pia mimi huwaga namshauri kumwambia changamoto ulizowahi kupitia usiendelee kuziongelea, maana hizo zitapelekea ukose amani moyoni. Kwa hiyo jaribu kuwa unazipotezea, unasahau. Ninaiomba serikali iweze kumsaidia huyu mama kwa sababu ana watoto ambao wanamtegemea, na hivi tayari amekwisha pata tatizo hilo la akili. Watoto wanahangaika, wanaishi kwa shida.
Nakiri kuwepo kwa mgonjwa mwenye upungufu wa akili, yani kichaa. Mtu nipokea taarifa ikiwa ni mwaka jana mwezi wa 11, familia yake ilifika na kuomba msaada, hivyo daftari la mtaa ilitembea kwa ajili ya kumchangia. Kiwango kilikuwa ni kidogo ambacho hakikizi kuweza kumpeleka kwenye matibabu. Hivyo nimwandikia barua kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya msaada zaidi, kama atapewa barua kwa ajili ya kutembea maeneo yote, maana eneo letu lilochangisha kutokana na hali ya wananchi, kipato kilichopatikana kidogo zaidi.
Neema Huseni, Nipashe Digital.